Amani wale waombao, wana ushindi wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema, wana ushirika wale waombao, wana ushirika wale waombao. Bwana Yesu ushirika wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema. Wapendwa watazamaji wa channel hii, ninawakaribisha katika channel hii ya Mteule Productions katika siku ya leo. Nawaalika mkaribie katika fundisho la siku ya leo ambalo inafundisha juu ya mwili huu tuliopewa na Mungu. Maana mwili huu Mungu alipotupa ana sababu ya kutupea huu mwili. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu alinena juu ya mtumishi wake Paulo, akamfunulia habari ya mwili tulio nao ili kusudi iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kabla sijasoma neno hilo, ninahitaji tuombe pamoja. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakualika mahali hapa ukaweze kuniongoza na kunitawala, ukatume Roho wako Mtakatifu ili kusudi Roho huyo akatufunze katika neno hili ambalo tunaenda kujifunza katika Warumi 12. Bwana wetu Yesu Kristo, waje Roho wako Mtakatifu akaweze kututawala, akatuonekania, akatufundishe njia hii ili kusudi tukajue kweli na tukajue njia zako ambazo ni za kweli, ambazo zina uzima wa milele. Asante Mwokozi, maana unastahili. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye anaenda kutazama neno hili, ambaye atalisikiza hili neno likaweza kumkuza na kumbariki katika jina la Yesu nashukuru. Amen. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, ninawaalika katika ibada ya siku ya leo. Tunaenda kujifunza katika kitabu cha Warumi 12 mstari ni wa kwanza. Inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani mtumishi wa Mungu akafunuliwa, mtumishi wa Mungu Paulo akafunuliwa habari hii, akaonyeshwa kuwa sisi kama watu walioamini Kristo Yesu, watu ambao tunalijua neno hili la Mungu ambalo tumefunuliwa habari ya Kristo, inasema kuwa tuitoe hii miili yetu iwe dhabihu iliyo takatifu ambayo ni ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani tukitoa hii miili tutaweza kuweka mawazo yetu katika Kristo, katika mienendo yetu, katika matendo yetu tutaweka katika Kristo Yesu, ili kusudi Bwana huyu akaweze kutenda pamoja nasi, akaweze kutembea pamoja nasi, tukaona ujazo wake, kwa sababu anahitaji miili yetu itolewe kama dhabihu iliyo takatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa pili, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mkeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Jina la Bwana litukuzwe. Ati wala msifatishe namna ya dunia hii, wala tusifatishe namna ya dunia hii, mbali mkeuzwe, yani mbali tukeuzwe kwa kufanya upya nia zetu, tupate kumjua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, kumpendeza na ukamilifu. Na kumpendeza na ukamilifu. Yaani tukishakeuka, Tusifuatishe namna ya dunia hii, maana dunia, matendo ya dunia hii ni matendo ambayo haimpendezi Mungu. Matendo ya watu wa dunia hii ni matendo yaliyomchukiza Mungu. Matendo ya watu ambao hawamjui Mungu ni watu ambao wanaenda katika njia zao, watu ambao wanajiongoza, watu ambao wanajitawala. Lakini sisi hatustahili hivyo, bali sisi tunahitaji kumpendeza Mungu, tukaende katika ukamilifu wake. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani tukiishi katika kukamilishwa, katika ukamilifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiishi katika ukamilifu wa njia za Bwana, tutaona wokovu wake, tutaona ukuu wake, tutaona fadhili zake katika jina la Yesu. Kwa sababu ya siku ya leo, mpendwa mtazamaji unayenitazama katika channel hii, Mungu ana upendo juu yako, ndiposa anasema tuitoe mwili tulio nao, tutoe miili ambayo tulipewa na Mungu, maana miili hii inahitaji tukaweze kuitoa iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, na tusifatishe namna ya dunia hii. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mema ambaye ameyatenda siku itwayo leo, maana Mungu anapatikana. Jina la Bwana litukuzwe. Ninakushukuru mtazamaji unayezidi kunifuatilia katika channel hii. Ninakushukuru, ninakuinua. Ninasema Bwana wa amani azidi kukuinua, Bwana wa amani azidi kukubariki, ili kusudi uzidi kuendelea kutazama channel hii, ili kusudi Bwana wa amani akatubariki na akatutende mema tunapoendelea kujifunza ndani ya neno la Mungu, tukaweze kujua neno la Mungu, tumfahamu Mungu katika upana wake na kimo chake, tukamfahamu Mungu ili kusudi tukaweze kupata uzima wa milele. Maana injili ninayokuletea ni injili ya uzima, si injili ya baraka za ulimwengu huu, bali ni injili ya uzima na baraka za umilele. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kuwashukuru kwa ajili ya kunitazama katika channel hii, na uendelee kusubscribe na kulike na kucomment ili kusudi Bwana wa amani azidi kukubariki. Nikimaliza ibada hii, utaona namba yangu katika chini ya hiyo ujumbe, ili kusudi ukaweze kubarikiwa. Kama umekuzwa, ukaweze kuwasiliana nami. Kama una jambo la kuniuliza, ama una swali, ama una maoni, ninakualika ukaweze kunitia moyo ili kusudi. Kama una himizo, pia ninakualika ukazidi kunihimiza kupitia namba nitakayoweka pale chini, ili tukaweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Bwana wa amani awabariki na awatende mema. Amen.